Hi, this is the name of the living God. Najua kuna watu niliambia ati Mungu huwa anaiba, wakanichekelea, wakacheka, wakasema ati Mungu hawezi iba. Lakini ukisoma kitabu cha Zefania 3, mstari wa 17, ati Mungu ataburst with singing. Kwa hivyo wakati wowote unafuata Mungu katika njia ya sifa, lazima atakujoin katika sifa. Lakini kama hujui kusifu Mungu, itakuwa very bitter, itakuwa very hard, itakuwa very difficult to work with God because God sings. God rejoices with singing. He bursts with singing. He prays because he is a praiser. And that's why he created us. Knowing the purpose for us to be in this world is only to praise him. So you must praise him, upende usipende, lazima usifu Mungu. Na hapo ndipo Zekaria, kitabu cha Zekaria kinasema ya kwamba ati tumesikia mko na Mungu na ndiposa tumekuja sasa tutembee na nyinyi. It is only praise which can make people to come in your place so that you may walk together. It is only praise which can convince people so that they can see that you have God in you. Lakini hizi sifa za pande ile ingine ya shetani watu huwa wanaona kama ni sifa za kawaida, lakini unapata sio sifa. Ni kwa sababu hata wakati Musa alisikia akiwa kwa mlima, akasikia watu wakiabudu ng'ombe ka gold ka ng'ombe, akasikia wamesifu, lakini akasema hizo sifa ninajua hizo ninasikia sio za Mungu, hizo sio za Mungu. Kwa hivyo kuna tofauti ya sifa za God na hizi sifa za secular za kawaida. Yes, mta rejoice, mtafurahi, but it is will not bring the glory of God upon our life. God bless you and may uplift you and give you the desire of your heart. Each and every plan of God shall be fulfilled in your heart in the mighty name of Jesus. May He fulfill the desire of your heart.